Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kwamba ili kuweza kutekeleza mipango ya maendeleo kwa ufanisi katika sekta ya viwanda, utalii, ujenzi wa miundombinu na kutoa huduma bora za afya na elimu, ni lazima kuwepo na huduma maji safi na salama ya uhakika. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa wadau wa ngazi ya juu wa mashirikiano katika uwekezaji wa sekta ya maji kusini mwa Afrika GWPSA uliofanyika Kiwengwa mkoa wa Kaskazini Unguja, ukiongozwa na mwenyekiti wake Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Katika maelekezo yake, Rais Dr. Mwinyi alisema kuwa
Mkutano huu kwangu mimi binafsi umekuja wakati mwafaka. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi kuhusu mbinu na njia bora za kufanya ili tuweze kuondokana na changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama hapa Zanzibar, ambazo bado zinawakumba wananchi katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Ni dhahiri kwamba ili tuweze kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi katika sekta za viwanda, utalii, ujenzi wa miundombinu na kutoa huduma bora za afya na elimu, ni lazima tuwe na huduma ya maji safi na salama ya uhakika. Kwa hivyo, leo nimefurahi sana kushiriki katika mkutano huu ambao naamini kwamba utatoa uzoefu kutoka kwa wataalamu mbalimbali waliojumuika hapa ili nasi tuweze kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wetu. Ndugu viongozi na ndugu wageni waalikwa, kwa upande mwingine, mkutano huu umekuja wakati mwafaka ambapo kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa sehemu nyingi za ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kusini tumekuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa maji. Kwa hapa Zanzibar, nimekuwa nikipokea taarifa za kuendelea kukauka visima mbalimbali vinavyotumiwa na wananchi. Nimefurahi kuona kwamba shughuli hii ya ufunguzi wa mkutano imeambatana na uzinduzi wa mpango wa miaka 5 ya uwekezaji katika sekta ya maji Zanzibar, ambapo utekelezaji wake utafanywa kati ya kipindi cha mwaka 2022 hadi 27. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati wataalamu wote waliotusaidia kutengeneza mpango huu. Ni mategemeo yetu kwamba mkutano huu utatupa fursa ya kujifunza kutoka kwa wadau waliopo hapa namna bora ya kuwezesha upatikanaji wa huduma za maji safi na salama pamoja na njia bora za upatikanaji wa uwekezaji katika sekta hii kutoka katika vyanzo vya kitaifa na kimataifa ikiwemo sekta binafsi. Aidha, nimepewa taarifa kwamba kutakuwa na mada juu ya uchumi wa bluu. Kama mnavyofahamu, huu ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Hivyo ni matarajio yetu kwamba tutaweza kuonyesha fursa za uwekezaji zilizopo katika sekta mbalimbali za uchumi wa bluu zikiwemo utalii, uvuvi, bandari, usafiri wa baharini na mafuta na gesi.
Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa mkutano huo, Jakaya Mrisho Kikwete, alisema kwamba kiasi kikubwa changamoto ya maji katika bara la Afrika husababishwa na mabadiliko ya nchi.
Your Excellency, this conference has been convened in response to one of Africa's greatest challenges facing our nations and facing the people of our continent, the problem of water insecurity. About 400 million Africans have no access to safe and clean drinking water, and 700 million do not have access to good sanitation. The social and economic sectors do not get the water they need to thrive. The water insecurity is being exacerbated by the devastation inflicted by changing climatic patterns, And inadequate investments in the development of the sector. The pandemic has made the situation more complicated. The donors have devoted a lot of their money in response to the COVID-19 pandemic. That's reducing money for the water sector development. In order to buffer the people of Africa against these threats, we need to accelerate investments in climate resilient water projects and resources.
Na hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, ripota wa Ayo TV na millardayo.com Zanzibar. Naitwa Said Hamis.